Umetokea moto kwenye vibanda vitatu vya moja kilikuwa kimehifadhi tiles, kingine kilikuwa tupu, kilikuwa kinafanyiwa ukarabati na kingine kilikuwa kina spare za baiskeli. Bahati mbaya vyote vimeungua wakati wenyewe hawapo. Chanzo cha moto hakijajulikana, lakini taarifa ambazo tumezipata hakuna maisha ya binadamu yaliyoharibika. Binadamu wako salama na gharama ya vifaa vilivyoungulia ndani hatujaijua. Kwa ambacho tunamwelekeza RPC ni kufuatilia kujua kama ni kiasi gani cha hasara ambayo kimepatikana kutokana na huu moto. Lakini taarifa za awali zinaonyesha inawezekana pengine ni hitilafu ya umeme, na kwa sababu ndani hakuwa na mtu, hatuwezi kujua exactly ni nini kimesababisha huo moto. Kwa hiyo sasa, kwa vile na watu wenyewe hawakuwepo, vibanda vimefungwa, hatuwezi kujua ndani kulikuwa na hali gani mpaka kusababisha huu moto. Kwa hiyo kwa sasa hivi, bahati nzuri polisi na watu wa fire wameweza kudhibiti moto huu. Vinginevyo kama sio polisi na fire, moto ungeweza kusambaa zaidi, kwa sababu kwa nyuma kule inaonekana kuna mali nyingi sana, kuna magari yamepaki, kuna nadhani na kituo cha mafuta kiko jirani. Kwa hiyo mimi nishukuru sana polisi kwa kazi ambayo umeifanya kubwa ya kuhakikisha kwamba huu moto hausambai kwenda mbali. Lakini nitoe wito kwa wananchi, maana naona wananchi wamejazana hapa. Saa nyingine sio vizuri kuwahi kujazana tu. Ingekuwa ni watu wanakuja kwa ajili ya kuokoa au kuzima, hapo tungeweza kusema hao wananchi ni muhimu kwa sasa hivi. Lakini kwangu mimi naona kwamba inapotokea tukio kubwa kama hili tena la moto, ni rahisi, ni vizuri wananchi washauriwe kuwa mbali. Kwa hiyo polisi, siku nyingine mnapokuja kwenye tukio kama hili, ni vizuri kuelewesha wananchi waende mbali kabisa na tukio ili kuwapa nafasi ya ninyi kufanya kazi yenu. Kwa sasa hivi sioni umuhimu wa kuwa na watu wengi kiasi hiki kwenye tukio la moto wakati hawaji wala kuzima wala kusaidia, naona ni wanashangaa tu. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni sawa. Kwa hiyo baada ya haya, wapeni taarifa wananchi kwamba mkoa uko salama, moto umetokea, ni ajali kama ajali nyingine. Bahati nzuri maduka matatu, maduka madogo tu, ni kama vibanda. Sasa kwa hapa hatuwezi kujua wamiliki walikuwa wanaweka tahadhari kiasi gani kuhakikisha kwamba maduka yao yanakuwa salama. Lakini baada ya haya niseme nikushukuru tu Mungu kwamba hakuna maisha ya mtu yaliyoharibika, lakini niendelee kushukuru zaidi polisi ambao wamedhibiti moto huu, japo ni kwenye maduka matatu madogo, lakini kama sio udhibiti wa polisi pengine tungeweza kupata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana na ninyi waandishi wa habari ambao umewahi kwa ajili ya kupata taarifa na kuwapelekea wananchi, niseme asanteni sana kwa kazi yenu nzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.